Mungu msaidie, na ni mimi sasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Asanteni kwa sababu ya kufika mbele ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Nataka tufungue Biblia zetu bila kupoteza wakati. Katika Biblia zetu in the book of Matthew chapter 6 verse 19 to 21. Matthew chapter 6 verse 19. Neno la Mungu linasema, ama liko pale, do not store up for yourselves treasures on earth, where moths and vermin destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where moths and vermin do not destroy, and where thieves do not break in and steal. For where your treasure is, there your heart will be also. Father, in the name of Jesus, we thank you because of your word again. My Lord, I pray for wisdom. I pray for revelation, Holy Father, upon your word in the name of Jesus. Father, we thank you because of every ear that God is ready to receive the word in Jesus' name. Father, I bless you and I give you praise. In Jesus' name, Father, do I pray. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi watu wanaposoma neno hilo, mara nyingi hufikiria mambo ya fedha, mambo wataitishwa pesa zao na hubiriwa juu ya pesa, lakini ni vema hata pesa Yesu alihubiri sana sana kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na nilipokuwa nikiwaza juu ya hili neno, limekuwa moyoni mwangu for a bit of some time. Nikauliza Mungu ya kwamba anisaidie niweze kuinua mtu mwingine kanisani ili aweze kufikia mahali ambapo Bwana amenifikisha na neno hilo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na nikawa nikitafakari juu ya maisha yangu nilipookoka. Jambo hilo nilistruggle mambo ya mbinguni, kwa maana I could imagine by my own imagination, mbinguni ni wapi, mbinguni ni wapi? Bwana asifiwe sana. Lakini nilipoendelea kukua katika neno na kulijua, nikaanza kujua ya kwamba kunayo mji ambayo Mungu wetu ameuandaa kwa sababu ya kila mmoja wetu. Bwana asifiwe sana. Kuna matumaini katika maisha ambayo tulionayo, kwa sababu kuna mbingu ambayo imetayarishwa kwa sababu ya kila mmoja wetu. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine tunakuendea mambo mazito hapo ulimwenguni, na wakati tunaposoma neno la Bwana waona ya kwamba the future glory that shall be revealed to the people and the sons of God, it shall be greater than the things that we are going through in our lives. Bwana asifiwe sana. Mambo mengine yanafanya hata kama ninaugua hapo ulimwenguni, yananipa nguvu na uwezo wa kuvumilia, nikijua ya kwamba kweli kuna mji ambao umeandalika kwa ajili yangu. Hallelujah. Biblia inasema in the book of Hebrews chapter 11 verse 13, nasema, for those all died in faith, not having received their promises, for having seen them afar off, and were persuaded of them, and embraced them, and confessed that they were strangers and pilgrims on the earth. For they that say such things declare plainly that they seek a country, and truly, if they had been mindful of that country from whence they came out, they might have had an opportunity to have returned. But now they desire a better country, that is an heavenly. Wherefore God is not ashamed to be called their God, for he had prepared for them a city. Bwana asifiwe sana. Yaani neno hilo linanipeleka katika matumaini ya mji ambao umeandalika kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mambo ambayo ninayokuendea hapa ulimwenguni nayoyaona ya kwamba ni kwa muda mfupi tu, na kama ni baraka nimebarikiwa ni kwa muda mfupi tu, na kama ni majaribu na kuendea ni ya masiku chache tu. Bwana asifiwe sana. Kwa maana kuna mji ambao ulioandalika. Ndio maana Wahibrania ana encourage wale Wahibru ya kwamba wale ambao walisikia sauti ya Bwana yakiwahidia mambo ambayo Mungu aliwahidia, Bwana asifiwe sana, wangekuwa wamerudi nyuma kwa sababu ya mambo yale ambao waliacha nyuma, lakini matumaini yao yalikuwa katika mji ambao umeandaliwa na Mungu yeye mwenyewe, a city that has been built by God himself. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo macho yako yanapotazama ule mji wa mbinguni, wewe husumbuki tena na mambo ambayo nayokuendea hapa ulimwenguni, kwa maana najua ya kwamba shida ambazo nazokuendea hapa ulimwenguni ni za muda mfupi tu. Bwana asifiwe sana. So mbingu ni vyema katika maisha yako iweze kuwa na revelation, ujue mbinguni ni wapi. Bwana asifiwe sana. Kwa maana utakapojuana na Mungu vyema, hata moyo wako katika kufanya na kutenda mambo yako, maisha yako na macho yako yatakuwa yakitazama mambo ambayo yako mbeleni ya maisha yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu anafundisha juu ya treasure ya huo mji ambao ni wa mbinguni. Hallelujah. Kwa maana wakati mwingine mambo ya hapa ulimwenguni yanatuvuta nyuma. Yanatuvuta nyuma. Mambo ambayo tunatazama hapa ulimwenguni yanatuvuta nyuma kutokuona kile ambacho ni cha dhamana kushinda maisha ambayo tulionayo. Sema amen. Wakati mwingine hata fedha tulizonazo hapa ulimwenguni, wakati mwingine zinatuvuta sana kutuondoa kwenye maono ambayo Mungu ameandaa. We do not belong to this world. We have a heavenly citizenship. It is not here that we belong. We are pilgrims here on earth. Our destiny has been designed by God, where money will never buy the things of the kingdom of God. Hallelujah. So Yesu anafundisha of greater things, of greater worth. Mambo ambayo ni ya muhimu zaidi, ambayo hatuwekelei maana sana. Kwa sababu wakati mwingine tunaangalia mambo physically badala ya kuyaona mambo spiritually. Bwana asifiwe. Hallelujah. Anawafundisha kuambia of greater things that our hearts need to desire to see and to have in our lives. Greater things are the things that you cannot see by your own physical eyes. You cannot buy the things of heaven. Huwezi kuyanunua mambo ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. He is talking of something greater, treasure, something precious, wealth, treasure, something valuable. It is a treasure. Anafundisha kuambia ya kwamba the things, if you want to be great, if you want to receive better things than the things that you see with your physical eyes. Hallelujah. Sema amen. The thing ni mambo huwezi kuyanunua na pesa zako. Amen. But you can buy them. You can buy greater things of greater worth, treasures of heaven. But the things that we do here on earth, the things that will affect somebody else here on earth, the actions we do here on earth Are the things that translate into the treasure of heaven. It is an action. Ni kitendo. Bwana asifiwe. Ni kitendo ninachokitenda, sio pesa ninachonunua, lakini it is a translation of the things that I do here on earth to somebody. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. It is the things that I do. And when I do the things that I do, it is to my advantage that I do them. So when I don't do them, then I remain poor. Hallelujah. Say my amen. That young man who went to Jesus, a rich young man, he said, what can I do? Do is an action. What can I do to have the kingdom of God? But he looks at the man. Hallelujah. And they had a conversation. But he tells the young man, he tells the young boy, let me tell you one thing. If you want to receive the kingdom of God, if you want to have the kingdom of God, go and do something that will affect somebody else. And then you'll have the kingdom of God on your side. Go and sell everything that you have. Mali yako kwenda uuze. Bwana asifiwe sana. And then mali hiyo ambayo umeuza, nenda upatie mtu mwingine ambaye ako na shida fulani, anahitaji wewe uende umbariki nawe. Hallelujah. So that that is what is counted as a treasure in heaven. Oh, yeah. Say amen. Am I talking to somebody? Am I talking to somebody? Hallelujah. If you read in the book of Matthew chapter 25, if you can read from 35, you see. For I was hungry and you gave me something to eat. I was thirsty and you gave me something to drink. I was a stranger and you invited me in. I needed clothes and you clothed me. I was sick and you looked after me. I was in prison and you came to visit me. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yesu anaonyesha ya kwamba kile kitendo unachofanya even to the poor man, it is not only you doing it to the man, but you are doing it unto the Lord. Amen. You are not doing it. Hallelujah. Ukienda kumbariki mtu fulani na nguo yake moja, labda uliko nazo nyingi, umemkuta mwingine hana nguo moja, ukaenda kumwambia barikiwa, nimeona umetembea uchi, nimekuona hata chakula huna. Wakati unapofanya mambo ya baraka, mambo ya kuaffect mtu mwingine, mambo hayo si wewe, sio yeye unayemtendea, bali unamtendea Mungu. Na katika hazina yako ya mbinguni, Biblia inasema vitabu vitafunguliwa na kutaonekana matendo ambayo tuliyoyatenda hapo ulimwenguni na kulipwa kulingana na matendo tuliyoyatenda. Sema amen. So when you give to the poor, when you find somebody in need, it's an action. It is an action that you do. Kwa hivyo, if I want to receive, ikiwa nataka hazina yangu iwe na dhamana pale mbinguni, ni lazima nifanye kitu katika maisha ya mtu mwingine ili kwamba katika hazina yangu niweze kuandikika. Bwana asifiwe sana. And one time katika revelation ya mambo haya nilikuwa nanungunika, nimefanya kazi ya Mungu sana, naye Bwana kanitokezea. Nimekuwa nikiambia watu ya kwamba kama Mungu hajawahi kukutokezea, nikwambie umemiss mambo mengi. Tafutana Mungu akuonyeshe mambo ambayo ni ya sirini ambayo hujawahi kuyaona katika maisha yako. If you have never experienced that revelation, kuwa mbele za Bwana akufunulie mambo, utaanza kukaa Utaanza kujengeka imani yako. Bwana asifiwe sana. But when God takes you in the spirit, like he took me in the spirit when I was asleep, ni kwa maana nilikuwa nimeona kama nimefanya kazi kubwa, lakini akanichukua akanipeleka kwenye nyumba iliyokuwa juu sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hata mimi kuingia nilikuwa ninaogopa kwa sababu ilikuwa ni dhahabu mzima. Nikamuuliza nitakanyaga namna gani? Naogopa kwa maana uwepo wa Mwenyezi Mungu akiwa revealed to your life, there has to be a response. You respond in a certain way of fearing God. The Bible says the beginning of wisdom is the fear of God. Kwa hivyo Mungu atakapo reveal himself to you, kile kinachofanyika ni uoga, kumwogopa. Nikaingia kwenye nyumba hiyo ambayo katika kukanyaga nilikuwa ni kama dhahabu imetengenezwa, na upande huu mwingine palikuwa na masanduku mengine mengi mengi ya ambayo yalikuwa yamejaa kwenye nyumba hiyo, kama yale ya post office. Pale post office, kama umeshakwenda pale, yanaenda yanazunguka, na yalikuwa ni ya silver maridadi sana. And then akaniambia, I want you to open up the boxes that you can see. And in fear, I went and opened the box, one, the first box, nikafungua, nikaona ilikuwa na makaratasi mawili. No, ilikuwa imejaa. No, ilikuwa ni makaratasi mengi sana. I remember, ilikuwa makaratasi yamejaa, yamesindiliwa ndani, makaratasi mengi. Nikaambiwa kanyaga, ondoka, kuja kanyaga nyingine. Nikakanyaga. Hallelujah. And then on the second one, there were only about 5 or 10 of those papers that were in there. Amen. Kwa hivyo nilipofungua, mengine yakaanza kuanguka chini, yakaanza kutembea. Hallelujah. Then I went to the next one. Na naona jina yangu imeandikwa. Naona majina yameandikwa. Ni jina langu kweli naiona. And then there were only 2 pieces of paper. Nikamuuliza, what does this mean, my Lord? And then he told me, son, let me tell you, the first box that you saw, this is a man of God who did the services of God. I record them and put them into that box. And this man has already finished the work. That's why it is full. Then the second one had only 3 or 5 papers that came falling down. Nikamuuliza, then what does this mean? Akaniambia, in fact there were 4 boxes because there was one without. Amen. Hallelujah. And mine, naona ni jina, I had only 2. Nikamuuliza, what does this mean? He said, no, the things that you do, I write them down and preserve them here. But the space that you see up there remaining, it doesn't mean that you're not serving me. It means you still have work to go and do to fill it. Say my amen. Go and do the work. That's why it is not full, because you're still serving the Lord. Continue serving the Lord, and I'll continue placing them there. I came out. I told God, I'll never complain when I'm serving the Lord. When I'm doing the work of the Lord, I'll never give up. I will do it. And again and again. Ndio maana even when I was coming here, mwingine akaniuliza, mchungaji, umeacha kanisa kubwa, umejenga, umenunua maploti, umefanya. Sasa ni wakati wako ya uzee, sasa ndio ungefurahia matunda ya kazi ya Bwana. Nami nikamwambia, it depends on how you look at the work of God. The way you look at it. May I look at it as a service to God and not unto men. Sema amen. Yesu akasema, if you want to be a rich man, if Want to store your treasure, great things of your life. Not really money. He doesn't need your money. He doesn't need your money. He has a lot. 10,000 cattle on 1,000 hill belongs unto the Lord. He doesn't need your money. But he wants you to affect somebody's life by an action of love. An action of love. Love for one another. Feeling for one another. Hallelujah. Being sympathetic to people who are going through pain, who are going through losses. When you go and comfort them, when you take a step of faith and go to them, tell them, I really empathize with how you're feeling. Because empathy takes you into the shoe of the person going through the pain. You feel like what that person is doing. Amen. That's why in the book of Matthew chapter 7 verse 12, it says, do to other things the things that you would do be done to you, do them unto them. Do the good things unto your other people if you want to receive the kingdom of God. Hallelujah. When you walk out, when you go out and touch the life of somebody in need, somebody in need. Wengine hawataki fedha, hawataki pesa, wanataka encouragement. They need your encouragement. When they are down, you're raising them up. When they're not feeling well, just go and tell them there is still hope. The power that raised Jesus, it is at work in your life. It just needs you to activate the power that is in your life and then receive a healing in Jesus' name. Say amen. That's what the world desires. The world requires you and me. If you want to store treasures in heaven, you have to get out of where you are. Have to go and serve the Lord. Say amen. And then at the end of time, when the Son of God shall be revealed and the second appearance of him here on earth, he will come with a great reward for your life, for what things that you did on the life of somebody. Say my amen. Hallelujah. You see, sometimes we do things because we want to be seen. We want to do things because we want to be seen that we did it. Hallelujah. Bwana asifiwe. God looks even at the deepest part of your heart. He sees it. He sees the motives. Why you're doing something that you want to tell us now, because I am doing it this way, it is the treasure. No, no, no. He looks at the motive of your giving. Maybe you want to be seen as a giver, but when your heart is not, hallelujah, it's not a cheerful heart that is giving out. God is watching. When you give generously, look, the book of Luke chapter 12 verse 33. You give it. You give generously. To give generously, what does that mean? It's outpouring generously. I'm giving generously. I'm not even counting how much I've done. I'm giving generously. Chapter 12 verse 33. Sell what you have and give alms. Provide yourself money, bags which do not grow old. Amen. Say amen. Where your treasure is, now that brings, where your treasure is, brings the connection. Where you put those things ahead of you, your heart will be there because of the things that you're doing. Bwana asifiwe sana. In the book of 1 Timothy chapter 6 verse 18. 1 Timothy chapter 6. Command them to do Good. To be rich in good deeds. Command them to do what? To do an action is a verb. To do is a verb, is an action. To do good. To be rich in good deeds. To be rich in good deeds. And to be generous and willing to share. In this way, they will lay up treasure for themselves as a firm foundation for the coming age when Jesus Christ shall be revealed. Amen. And so that they may take hold of the life that is truly life. Amen. Hallelujah. Command them to do good, to do good. Mambo mazuri. Awaambieni wafanye mambo mazuri, wafanye mambo ya mazuri of righteousness. Hallelujah. Command them to be rich, yani kuwa na mambo mengi. Utahesabu kala nilitengeneza, kala niliyafanya. Yesu atakwambia ndio nimeona ulitenda hiyo, ulitenda hiyo, ulitenda hayo, ulifanya hayo. Bwana asifiwe sana. Nani ameona ile picture ya Pilgrim's Progress? If you watch that motion, that picture, that cinema is very nice. Hallelujah. Yani, it can be counted the good things that I did here on earth. I did this one. Yes, I raised many people for the kingdom of God. I can say I did it. Jesus can say, yes, I did this one. Hallelujah. Itahesabiwa, yes, nilifanya, nahesabiwa, nahesabiwa, ndio nilifanya, nilitenda, nilifanya, nilifanya. Wacha mambo hayo niwe na utajiri mwingi wa mambo mazuri niliyofanya katika nyumba ya Bwana. Sema amen. Hallelujah. Usije ukafa moyo kwa mambo unayoyafanya, kwa sababu yeye ambaye ni rewarder yuaja. Mwambie Yesu yuaja. Mwambie Maranatha. Yesu yuaja, mwambie Maranatha. Matumaini yako yasiwe hapa mambo ya hapa ulimwenguni. Pesa ni nzuri, ndio pesa ni nzuri, zinatusaidia kuishi maisha haya, kwa sababu maisha haya tunahitaji pesa, lakini wacha macho yetu yatazame mji ambayo, haleluya, umeandaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Wacha moyo wako usije ukaondoka. Usije ukaondoka kwenye njia ambayo ni pana, ni nyembamba, njia ambayo ni nyembamba. Wakati Yesu atakapostirishwa, ndiyo hapo ndipo mambo yatakuweko. Anasema, you come, you did well. Enter into the kingdom that has been prepared for you, my son and my daughter. But you who never did it, on the left hand side, mwambie, yeah, this is where you desired when you're here on earth. You are rich in the things of this kingdom, the things of this kingdom, but you are poor in the things of the kingdom of God. You are poor, yes. Magari tuko nayo, lakini utajiri mbinguni hauna nao. Mtajiri wa mbinguni ni mambo mazuri unayoyatenda juu ya mwenzako na yule mwingine, ambayo na affect maisha yake, na affect maisha ya mwingine. Sema amen. The things that you do here, kilometers ambazo umezikwendea zinaenda, kuna mita inayopima, mita inapima ni how many kilometers they have gone, I shall be rewarded. Sema amen. Hallelujah. Kwa hivyo mpendwa, we know we have great rewards. We have great rewards. Hallelujah. In the book of Daniel chapter 12 verse 3, we have great rewards when you share the word of God with other people. They know the kingdom of God. Wamjue Mungu, it is a treasure that you're keeping in heaven. The book of Daniel chapter 12 and verse number 3. Those who are wise will shine like the brightness Of the heavens, and those who lead many to righteousness like the stars forever and ever. The people that lead other people into the things of God, righteousness. Hallelujah. The righteousness of God. The righteousness. Those who lead others. Those who affect the lives of other people by leading them into the ways of God and directing them into the right paths of righteousness. They shall be rewarded. They will shine like stars. They will shine like stars. Brightness of heavens. Amen. They will shine like stars. The other translation is they will shine like stars. Because in the kingdom of God, it is not money that is counted. It is the things that affect others. Bwana asifiwe. So what happens when we store treasures in heaven? So what happens? In the book of Matthew ambayo tumesema. For where your treasure is, that's what happens. For where your treasure is, oh my Father, Makarabozanta. For where your treasure is, so your heart shall be there also. Utakapoweka kazi hii ya FOG maanani, moyo wako hautaondoka kanisani, utakuwa ukifikiria jinsi Mungu anavyonitazama nikifanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Haleluya! Moyo wako utakuwa kwenye kanisa na kazi ya Bwana, kwa maana moyo wangu uko pale. Because there is something precious, better than gold, better than anything else. That is where my heart is. I want to know what's happening in the church. I want to know what my brother is going through. Ah, yes. For where your treasure is, the things of God, the treasure of the things of God that God has entrusted me in FOG, the treasure for your treasure, the things that I value in life, the things of God. I value the work of God in FOG, Fountain of Grace. I value because that is where my blessings come from. For where your treasure is, hautakuwa na moyo wako utakuwa umelenga kwenye kazi ya Bwana, kazi ya Mwenyezi Mungu. Sema amen. Hallelujah. Moyo wako utakuwa kanisani na utavutwa na mambo mengine. Wingi wako wa moyo wako, wingi wa mambo yanayodondoka moyoni mwako ni kazi ya Bwana. Nitaifanya saa ngapi? Nitafika saa ngapi? Ninaashwa kufika kwa sababu I value the work of God. It is a treasure that I own. It's a treasure that I have. And when you do this, you have that relationship. You have a connection with God. You have a relationship with God. Where your treasure is, that the treasure is yours, your heart will be there. Bwana apewe sifa. So connection yako na kazi ya Bwana hutachoka ukiifanya, kwa maana umeifanya kazi ya Bwana ikawa ni ya dhamana na ikawa ni ya kwanza, ikawa na priority ya kwanza. Nimeiweka moyoni mwangu kazi ya Bwana kuwa kipaumbele. Hapo ndipo my treasure is. Now I can be where I can be able to pray for the thing that I love, the thing that I treasure so much. I can cry for it. I can pray for it. I can die for it. I can walk for it. I can persevere for it because I treasure. Because my heart is in the work of God. Say my amen. And by doing that, what you're doing is that you're storing for yourself treasures, greater, greater, greater things. Yesu akasema greater things than this. Hallelujah. You shall do greater things than this. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Because I go to the Father. I don't want to go on that direction. Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Ukiweka kazi ya Bwana, it is your treasure. That it's not you, it is not God benefiting. It is not the person that you're affecting in the life. It is to your own benefit, because the rewarder is God himself. Amen. So I do the things that I do because I want to please him who gave me that command. Order them. Command them to do. In the book of Timothy, tumesoma. Bwana asifiwe sana. To command them to do. Say my amen. Hallelujah. Hallelujah. I want to thank God because of you, because you treasure Wednesday Miracle Service, because you're always there for it in Jesus' name. Bwana asifiwe sana. May God grant you the favor, because one of the things, the treasure of God is favor and wisdom. God gives you favor. Hallelujah. Hallelujah. Mungu akikupa favor, treasure ya Bwana ya kukubariki nayo ni favor. Ni favor, na utabarikiwa hapa ulimwenguni, kwa maana favor ya Bwana ni treasure yake juu ya maisha yako. Anaachilia favor, watu waje wawe baraka juu ya maisha yako. Sema amen. Treasure ni watu. Mungu anatumia watu, anakupa favor, anakupa hallelujah. Sema amen. So when you get to know what it means by the treasures of heaven, where moth and thieves cannot come and steal, because it's a possession in heaven, kept by God himself. Bwana asifiwe. And when we shall see the Son of God, the way the Bible says he is, how I desire that I may continue soldiering on despite the challenges I'm going through. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Tofauti itapatikana wakati wa mwisho. Hapo ndipo tofauti itakapopatikana, na watu waliofanya waonekane, na watu waliofanya mambo ya Bwana waweze kufanya ni kwa sababu ya Bwana. Sijui wewe watenda kazi ya Bwana kivipi, lakini nikifanya na nafanya nimpendeze Bwana, sifanyi mwingine anifanye niambie, "Oh brother, you are doing fine." I want Jesus to come and give me a pat on the back on the day when he shall be revealed. And the Bible says that we shall see him the way he is, the way the Bible describes he is. We shall see him in reality. Let that become your desire, to long for the things of the kingdom of God, to desire to have mambo mengi, good deeds hidden in heaven, treasure, valuable things in heaven. Desire to have them. Keep on keeping on. You that is doing well, continue doing it well. Hallelujah. Continue doing it well, because the rewarder is soon coming. The rewarder is soon coming when the Son of God shall be revealed. Hallelujah. When he shall come in his own glory, we shall see him just the way he is. The way the Bible says he is. We shall receive the rewards. In the book of Revelation chapter 22. I shall finish with that. We shall receive the reward. Chapter 22 of Revelation, please. Oh, my Father, I thank you tonight. 22 verse 12. Look, I am coming soon. I am coming soon. Maranatha, I am coming soon. My reward is with me, and I will give to each person according to what they have done. An action. What you have done. I reward every one of us, or each person according to what he has done. Not what he has not done, but what he has done. Amen. What you have done is a verb, is an action. Amen.
Hallelujah. Wana wa kizungu. The word done comes from the word do. And to do is an action. Isn't it? It's a verb. It is not a qualifying. Ile ingine tulikuwa tunasema a qualifying adjective. It's not an adjective. This is a verb. A verb requires an action. Hallelujah. A verb requires what? You have to rise up from where you are. Go and do something. An action. Go and do. Jesus told the young man, go and sell the things that you value so much if you want to receive the kingdom of God, to have eternal life. Go and do something. Go and do something. Go and sell. Go and sell the things that you have and go and give it to the poor. And then you'll have the opportunity to have eternal life. I don't know what is your desire tonight. Sijui moyo wako unadhamini nini hapo ulimwenguni. Sijui moyo wako wadhamini mambo yapi hapo ulimwenguni. Mambo hapa ya ulimwenguni yaja na yafika, itafika mwisho, lakini ya Bwana ni ya milele na milele. Wacha moyo wako uweze kuhifadhika na matumaini ya mambo ambayo yaja, mambo ambayo hatuyaoni kwa macho yetu, kwa maana because the righteous shall live by faith and not by sight. We'll live by faith because the author of our faith will come and finish it. In the book of Philippians 1 and verse 6. Whatever he began, he is faithful. He's going to finish it. Bwana asifiwe sana. Being confident of this, that he who began a good work of giving to other people, doing to other people, will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. Bwana apewe sifa. So whatever you do, continue doing it. Whatever your heart feels, you're doing it for God. Go and do it. Go and do it. The rewarder knows it. He knows how much you have done. He is keeping it. He has a record of that. Bwana apewe sifa. He has a record of whatever we do. Kilomita umetembea, kulia umelia. Biblia inasema ya kwamba Yesu atakaporejelea tena, hata machozi ambayo tulilia atakuja kuyafuta. Atakuja kuyafuta. Uchungu tuliokuendea, atakwambia mtoto wangu, oh, pole sana. Come into the kingdom of God. Hapa, come. Come eat and drink into the kingdom of your Father. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. A time that we shall no longer cry anymore. We'll never tire. There'll be no need of armies because even lions will never bite you, will never eat you, because there shall be peace in the whole world. Bwana asifiwe sana. In the day when Jesus Christ shall be revealed, there shall be no kufanya kazi tena, lakini tutatawala naye hapo ulimwenguni 1,000 years, millennium reign, millennial rule with Christ. And then you'll be told, you're faithful in only 5, then I'll give you 5 cities. You're faithful to 10, I'll give you 10 cities to go and rule them. And him that never did anything for the kingdom of God shall be cast away from the Father. Let your desire be the desire of the things that are eternal. Bwana apewe sifa. Let us rise up and I want to pray. Heavenly Father, I want to thank you because of your word. Your word, Jehovah Father, is the light unto our feet. May let your word, Jehovah God, guide us into the paths of righteousness, into the paths of knowing you more and more.
Let your word, Jehovah God, illuminate the heavens the way they are. The way heavens, Holy Father, God Almighty, the way heavens is built, with God the Father sitting on his throne, and the cherubim and seraphim surrounding him, and worshippers, the 24 elders, falling down before you, my Father. Let this revelation, Holy Father, take us more and more closer to you, that we may come out of the things that we own here on earth and have more of the things that we have in heaven, where Christ Jesus is sitting, who is the rewarder of all who believe in him. My God and my Savior, tonight, I commit every ear, Jehovah God, unto you, that this word, Jehovah Father, will linger in our lives more and more, and for many days, reminding us, oh God, that we have a land, oh God Almighty, that Father, you have prepared for each one of us. May we not get, oh God, tired for doing good things here on earth. May you do things, Jehovah Father, that will affect the lives of other people who are desperate and needy. Holy Father, may you compel our hearts, oh God, to get out of the things that we own, the things that we can touch, and touch the things that cannot be touched, the things that we touch by faith in the name of Jesus. Father, we thank you. May we become doers of your word, Holy Father, because without faith, faith without action is dead faith. May we become doers of your word in the name of Jesus. Father, we thank and bless you tonight, because I pray in the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Father, have I prayed. Everybody say amen.